Rahim. Hamdal ahad Maulana Swamad alladhi warami haridi warami kurad alam yakul lahu kufuwan ahad wa salatu wa salam ala habibi Mustafa ya Sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ismi, jina langu
Adam bin Umar.
Adam bin Umar. Wataalamu fi madrasati Rahman, nasoma katika madrasati Rahman hinda Ustaz Rashid bin Salim. Madati yauma, mada yangu ya leo alhadis. Haisani hina, si utajiri, alkathrati kharadhi, wingi wa kumiliki mali, wa hinna alhinna, na lakini utajiri, wa hinna nafsi, utajiri wa nafsi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Soma assalamu alaikum. Wa alaikum. Alif. He. Wassalam. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullah. Sema hadha assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, huyu ni mtoto ambaye analeleka chuoni, anachezea chuoni, kazaliwa nyumba chuo lakini anakula chuoni. Alhamdulillah, katusomea alifu yote, na mkitaka kaswida mahaba yake nabia angekumbia yote inshallah.
Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala likulli shay shurutan wa minhaja, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya tilmizu, mimi ni mwanafunzi fi
Katika kufanya rukia minalaini, kutokana na kijicho. Kana hulikul Qur'ana, ilikuwa tabia zake ni Qur'an. Kana sallallahu alaihi wasallam, ateremshe rehma juu yake na amani. La yadhuru hadiyata, arejeshi zawadi. Kana ya
Wa hadha, assalamu alaykum.
wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nuril huda sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ismi, jina langu Wazir bin Mandege. Ataalam fi madrasati Rahman, nasoma katika madrasati Rahman almawjudati fi hayy Kibada, iliyopo katika mtaa wa Kibada, tahta qiyadati ustaz, chini ya uongozi wa Ustaz Rashid Wesley. Waqad waqaftu hiyalakum liaqra alaykum alhaditha, ili niwasomeeni hadithi. An Abi Saidi al-Khudri, kutoka kwa Abi Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu, ameradhi Mwenyezi Mungu, qala, amesema, idha sami'tum nidaa, mtakaposikia adhana, fakulu mithla ma yaqulu muadhdhin, semeni kama anavyosema muadhdhin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah jazi ibadahu bima amilu, wassalatu wassalam ala nabiyyina man qala man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi, jina langu Maryam bintu Ibrahim. Ataallam fi madrasati Rahman, nasoma katika madrasati Rahman almawjudati fi hayy Kibada, iliyopo katika mtaa wa Kibada, tahta riadati al-ustadh, chini ya uongozi wa Ustadh Rashid bin Slay. Saaqra'u alaykum salatul janaza, nitasomeni swala ya jeneza. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas awawiradhi Mwenyezi Mungu wa wawili, qala, amesema, bainama rajulun waqifun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kati ambapo mtu mmoja amesimama na mtume ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, biarafata, eneo la Arafa, idh waqa'a man rahilati, pindi alipodondoka kutoka kwa mnyama wake, fauqastu, akamkanyaga, au qala fauqastu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, ihsuhu, muosheni, bimain, kwa maji, wasidirin, na mkunazi, wakakinuhu fi thaubaini, na mvisheni sanda katika nguo mbili, wala tuhanituhu, wala msimpake manukato, wala tukhamiru raksahu, wala msimfunike kichwa chake, fa innahu yub'athu yawma alqiyamati tarbiyan, atafufuliwa siku ya kiyama ya kuwa mwenye kuleta tarbia. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqa'il al-islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yudkhilu jannata ila an-nadhif. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu. Ismi, jina langu Akrab bin Husaini, ataallam fi madrasati Rahman, na ninasoma katika madrasatu Rahman almawjudat fi ayi Kibada, iliyopo katika mtaa wa Kibada, tahta qiyadati al-ustadh, chini ya uongozi wa Ustadh Rashid Misri. Rashid Misri. Waqad waqaftu amamakum, na hakika nimesimama hapa mbele yenu. Saqra alaykum kaifiyat al-istinjai, ili niwasomeeni namna ya kustanji. Al-istinjau, kustanji, huwa izalatu ma, nako ni kuondosha kitu ambacho tawathar bihi, pamechafuka kwa kitu hicho, almakhraju bimai, kwa njia ya maji au ajari au mawe au nahwi au mfano wake. Kaifiyat alistinjau, namna ya kustanji. Yumsau lkhariju, nako ni kupaka kitu ambacho bithalathati lhajari, kwa mawe matatu, hatta tanzila ani najasati, mpaka iondoke dhati ya najisi. Thumma, kisha yughsilu bimai, kuosha kwa maji, liazula athara najasati, mpaka iondoke athari ya najisi. Wayajuzu liktisalu ala ahli lama, na inajuzu kufupisha katika moja ya viwili hivyo. Walmau lakhdar, na maji ni bora zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala likulli shay'in, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Aisha bintu Abubakar, ataallam fi madrasati Rahman, nasoma katika madrasati Rahman almawjudat fi haili Kibada, iliyopo katika mtaa wa Kibada, tahta qiyadatul ustadh, chini ya uongozi wa Ustadh Rashid Bisley. Wakaftu hiyalakum, hakika nimesimama hapa mbele yenu, liaqra alaikum asbaba tayammum, niwasomeeni sababu za kutayamam. Fima yusannu la husru, yale ambayo kuhusuniwa mtu kuoga, lihudhuri juma, kuhudhuria swala ya juma, walidaini, na swala ya idi mbili, walkusufi, na swala ya kupatwa kwa jua, walhusufi, na swala ya kupatwa kwa mwezi, alistiqai, na swala ya kutaka kunyeshelewa na mvua, waliihrami, kwa ajili kwa kuimia katika eneo la Maka, walhudur Makata, kwa ajili kwa kuingia Maka, walimadinat, na kwa ajili kwa kuingia Madina, walkhusufi biarafa, kwa ajili kwa kusimama Arafa, walilkafiri, na kafiri pindi atakaposilimu, wabada nahwi jimat, na mwenye kupiga chuku, wabada nahwi junun, na kuzindikana mfano wa mtu aliyetoka kuzimia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum Abdullahi bin Akram. Ataalam fi madrasati Rahman, nasoma katika Madrasati Rahman. Asaku alaikum asmaa, nitasomeeni majina. Alhatifu simu, almisarratu simu, alatharu athari, alitisalu mawasiliano, alhatifu simu la manfaatun, ina manufaa, wa madhalahu na ina madhara. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wanajua wenyewe wazazi kwamba nikisema hivi maneno haya yalikuwa akisema sana chuo na mkishafahamu ni nini ambacho kilichokilenga, ila nyinyi wengine mweza kusifahamu. Alhamdulillah. Na baada ya hapo maliza angalau tumalize na kasida pate burudani kidogo, baada ya kuwa vichwa vimepata moto, angalau tuvipoze na salata ala nabii kama tulivyoanza. Alhamdulillah, na tumemaliza vile vile kwa kheri. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Hadhara.
إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام كل خير التابعين. إلهي يا كريم خمسة بحق انظر إلينا. إلهي بالمشفع جب علينا وبالعبد علي انظر إلينا. إلهي بابن علوي من بلام كما هو له فيك عطف علينا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da'il ayyama taf'al ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wa la tajra' li hadithati al-layali faman li hawadithi ad-dunya biqa'u wa kun rajulan 'ala al-amwali jiddan wa shimatuka as-samihatu wal fa'u. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala kulli halin wa salatu wa salamu ala man huwa sabir ala al-ahwal wal mihan wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Wa ana min jumlati talabat madrasat ar-Rahman al-mawjuda fi jamhuriyati Tanzania bimahafidhati Dar es Salaam wa fi buq'at Kinondoni wa hayy Kibada tahta tarbiyati al-murabbi ruhi Rashid bin Sulaim wa ana ismi usamma Rahmata bint Umar. Waqaftu nusba a'yunikum liudhakkirakum hawla as-sabir 'ala al-mihan, na nimesimama mbele ya macho yenu ili niwakumbusheni husiana na subra juu ya mitihani. Lianna fi ihtimaliha, kwa sababu hakika kuvumilia mitihani, dalilan ala al-iman, kuna dalili ya imani. Wa alamatu imani thalatha, na alama za imani ni tatu. Ashukuru inda rakhai, ni kushukuru wakati wa raha. Wasabiru inda albalai, na kusubiri wakati wa mitihani. Wanardha bilqadai, na kuridhia qadha za Mwenyezi Mungu. Qala Allahu ta'ala fi surati al-Baqara ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Sadaqallahu al-azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, ista'inu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na wale wenye kusubiri. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala msiseme kwa wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti. Bal ahyaun, bali wapo hai, walakin la tash'urun, lakini ninyi hamjui. Almufradatu, maana ya neno moja moja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, bimaana ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, Bimaana, kwa maana ya kwamba nidaun yakthuru fima nazala min alquran, ni ulingano unaokithiri katika aya za Quran, bilmadinati, katika mji wa Madina. Wa yuradu binnidai daiman, na hukusudiwa kwa ulinganio daima, ifatu nadhari, kugeuza mtazamo, wa istihadha alhimam, na kunyanyua hima. Wa istainu, takeni msaada, bimaana, kwa maana ya kwamba utlubu launu ala masaibi alhayati, takeni msaada juu ya magumu ya maisha. Wa fi sabilillah, na katika njia ya Mwenyezi Mungu, bimaana, kwa maana ya kwamba fi sabili difai ani din, katika njia ya kutetea katika dini, wa i'la'i kalimati alhaqi, na kuinua neno la haki. Almaana al'am, maana kwa ujumla. Alhayatu daiman, maisha daima, liatu bilmasaibi, yamejaa matatizo. Fa idha lam yatasallahu al-insan, pindi atakapokuwa hajajivesha silaha mwanadamu, biquwwati al-ihtimal, kwa nguvu ya kuvumilia, ma'al imani billah, pamoja na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa husnu silati bihi, na maungano mazuri kati yao, fahashiru fi hayatihi, yatafeli katika maisha yao, wa anhara kama bunharu banyanu dhaif, na ataporomoka kama linavyoporomoka jumba bovu. Walidan, kama ndo hivyo, amara Allahu almu'minin, ameamrisha Mwenyezi Mungu waumini, an yastainu bisabri wassalah, kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kuswali, ala shadaidil hayati, juu ya magumu ya maisha. Wala yuradu bisabri huna, na wala hapakusudiwa kwa subira hapa, bistikanati, kwa kubeteka, bidhulmi wadhulli, kwa dhulma na udhalili. Wa inna ma yuradu bisabri, na hakika hukusudiwa kwa subira hapa, dhibtu nafsi, kwa kudhibiti nafsi, ala shadaidil hayati, juu ya magumu ya maisha, wa i'la'i kalimatul haqi, na kunyanyua neno la haki. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufahamu kuwa njia kubwa ya kuyashinda matatizo ya dunia ni kujivesha silaha ya kuvumilia pamoja na kuswali. Na tunatakiwa kujua kwamba asabiru sabiru, subira ni shubili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad Rashid bin Sulaim, saqra'u alaykum kayfiyat al-harifi, nitasomeeni namna kuapa. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar awawe radhi Mwenyezi Mungu wawili, anna nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume teremsha rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Qala, amesema, man kana halifan, yule ambaye mwenye kuapa, falyahlif billahi, awape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au liyasmut, au anyamaze. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala likulli shay'in shari'atan wa minhaja qail fi tanazzuli faqtazil an-nisaa fil mahid wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khairi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Maryam bint Ramadhan, ataalam fi Madrasatur Rahman, nasoma katika Madrasatul Rahman alwaqi'at fi hayy Kibada, iliyopo katika mtaa Kibada, tahta hadhanat al-ustaz, chini ya uongozi wa Ustaz Rashid bin Slay. Waqaftu nusba ayunikum, nimesimama mbele ya macho yenu, liaqra alaikum, ili niwasomeeni babu alhaidh, mlango wa haidh. Alhaidh damu, haidh ni damu. Jaala Allahu taala, amejalia Mwenyezi Mungu damu hiyo, min rahmati, kwa rehma zake, wa hikmati, na hikma zake, fi rahimi almar'ati, katika kifuko cha uzazi wa mwanamke, lighizai tifliha, kwa ajili ya chakula ya mimba yake. Fa idha wada'at, pindi atakapozaa, tahawala ila labani, hugeuka na kuwa maziwa, lighizai tifliha, kwa ajili ya kumlisha mtoto wake. Fa idha kanu khairu hamilin, pindi atakapokuwa si mwenye mimba, wala murdhi'an, wala mwenye kunyonyesha, barza zaidu minhu, inadhihiri yenye kuzidi, fil awqati maalumati, katika nyakati zenye kutambulika. Lihadha, kwa ajili hiyo, yanduru an tahidhina almahidh, inakuwa nadra kupata hedhi mwenye mimba, awil murdhi, au wala mwenye kunyonyesha. Ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha mradhi Mwenyezi Mungu mtukufu, anna Fatima binti Khubaish, kutoka kwa Fatma mtoto wa Khubaish, salat nabii sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Faqala, akasema Fatma, inni istihadhu, mimi ninapata hedhi, fala atohori, sitwahariki, afadau salata, je niache swala? Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani, la, hapana, inna dhalika irqun, hakika hicho ni kishipa. Wala kandai swalata, acha swala, qadra al-yawmi allati, kiasi cha masiku ambayo kunti tahidhina fiha, kupata hedhi ndani yake. Thumma ightasili wa swalla, kisha oga na uswali. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, wala yasti bil haidh, wala si hedhi. Fa idha kanu khairu hamilin, pia atakapokuwa si mwenye mimba, wala murdhi'u, wala mwenye kunyonyesha. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, ana tilmidhu fi madrasati Rahman, mimi mwanafunzi katika Madrasatu Rahman almaujudati fi hayyi Kibada, iliyopo katika mtaa Kibada, tahta riyasati ustadh, chini ya uongozi wa Ustadh Rashid bin Slay. Wa ismi, jina langu Suleiman bin Mlao. Waqad waqaftu amamakum, na hakika nimesimama hapa mbele yenu, liyaqra alaikumul haditha, nitawasomeeni hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Hurairah amweradhi Mwenyezi Mungu, qala, akasema maaba sallallahu alayhi wasallam, hajapatakapo kuitia dosari Mtume rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, twama katu, chakula katu, inishtahahu akalahu, akikitamani na kila wa inkarihahu tarakahu, na atakichukia atakiacha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala likulli shay shurutuhu wa ja'ala salata allati utimat shurutuha tanha 'anil fashai Wal munkari. Wassalatu wassalamu ala habibina muallimina khailan wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Nasra binti Muhammad, ataallam fi Madrasatur Rahman, nasoma katika Madrasatur Rahman tahta hadhanati ustaz, chini ya uongozi wa Ustaz Rashid bin Slay. Saakula alaikum, nitakusomeeni dima almar'ata, damu za mwanamke. Lianna almar'ata, kwa sababu hakika huyo mwanamke fi madhi halati, katika hali hii la tasiswaratuha, tasiswara zake, wa mishuruti sihati salati, na kutokana na sharti za swara, tohara wa nihedh na nifasi, na kutokana na tohara na nifasi. La istihadha, sio ya ugonjwa. Lianna fia, kwa sababu ndani ya damu ya istihadha tasiswaratu na siswara zake, hedhi wa nifasi, hedhi na nifasi. Dima almarata, damu za mwanamke, thalathatu, ni tatu. Alawal, ya kwanza, damu hedh, damu ya hedhi. Athani, ya pili, damu nifasi, damu ya nifasi. Athalithu, ya tatu, damu istihadha, damu ya ugonjwa. Huwa damu hedh, damu ya hedhi. Huwa damu alladhi, damu ambayo yakhruju min rahimi mar'ati, yanatoka katika kifuko cha uzazi mwanamke, baada 9 sinina, baada ya miaka 9, ala sabihi sihati adati, na kutokana dua juu ya dua njia zima na ada. Damu nifasi, damu ya nifasi. Huwa damu ladhi, damu ambayo yakhruju min rahim mar'ati, inatoka katika kifuko cha mwanamke, akida biliyudat, baada ya kuzaa. Damu istihadha, damu ya ugonjwa. Huwa damu ladhi, damu ambayo yakhruju min mar'ati, inatoka kwa mwanamke bisababu almaradhi, kwa sababu ya maradhi. Wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala dhulumat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khatamal anbiya'i war rusul ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Nura bint Ramadan, ata'allam fi madrasati Ar-Rahman al-mawjudat fi hayy Kibada tahta riyasati al-Ustadh Rashid bin Slay. Waqad waqaftu ladaykum liaqudda
Yanaweza akapenya hapa kaingia hapa.
lakum al-idhar al-jahra, kudhihiri kwa dawa.
Ilifunika tu karatasi juu.
Baada da'watu sirriyati, baada ulingano wa siri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ulingano wa siri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amara Allahu rasulahu, alimamrisha Mwenyezi Mungu mtume wake sallallahu alayhi wasallam ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, an yadhhara ma yakhfi, adhihirisha alojificha, min amrihi, kutokana na amri yake, wa an yadhhara min dawa, na adhihirishe dawa ila dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, bikaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fasda bima tu'mar, fasda bima tu'mar wa a'rid, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Fasda bima tu'mar, dhihirisha alojificha, wa a'rid 'anil mushrikin. Dhihirisha alojificha, dhihirisha aloamrisha, a'rid 'anil mushrikin, na apuuza washirikina. Aila tubali lahum, na wala usiogoke wao, wala taltafit bilaumihim, na wala usizigeuke lawama zao, iyakum, kukulaumu wewe, iyakum, kukulaumu wewe, ala idhari dawa, juu ya kudhihirisha dawa. Hivyo ndugu zetu Waislamu, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake adhihirishe dawa, yaani adhihirishe ulinganio juu ya waja wake, kuelimisha kwamba dini ni moja tu ya Uislamu. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi amartuka alkhayra lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka istaqimi wala tazawwadtu qabla almauti nafilatan walam usalli siwa fardhin walam asum Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Waambie wazazi kaeni kimya, tusikilizeni.
alhamdulillah, alhamdulillah al-aziz al-ghaffar al-mukawwir al-layla ala an-nahar shadid al-intiqam la ilaha illa hu wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ismi Sa'id bin Yasin, ata'allam fi madrasati ar-Rahman الموجودة في هذه جمهوريات تنزانيا المتحدة وفي هذه محافظتنا العزيز دار السلام بمنطقة Magomeni Kondoa في حي كبادة تحت قيادة الأستاذ راشد بن سلي. Saaqra'u alaykum, nimesimama hapa mbele yenu, liubayina lakum, ili niwabainishie mbele yenu ma yambaghi an natamasaka bihi, yale ambayo yanatakikana kushikamana nao, wa ma la yambaghi, na yale ambayo yanatakikana kushikamana nayo. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana ithman kabira. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wa man qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyyihi fasrif fil qatl innahu kana mansura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, na wala usiujalie mkono wako wenye kufunga shingoni. Ai, kwa maana la tumsikuha anil infaq, usiuzulie mkono wako kuepukana na kutoa. Kula almask, kuzuia kote. Wala tabsutha, na wala usikunjue. Kula albasti, kukunjua kote. Nipata kumuda maluma mahsura, ukakaa mwenye kujilaumu. Mahsura, mwenye kujuta. Munqati'an, mwenye kukatikiwa na amal. La shay'un indaka, hakuna malipo kwako wewe. Fi raji thani, kurejea katika hali ya pili, na nayo ni hali hiyo. Wa huwa kulla man basata kulla albasti, nako ni kule kutoa kukunjua kote. Inna rabbaka, hakika mola wako, yabsutu rizqa liman yasha, anamkunjulia riziki yule ambaye anamtaka. Wa yaqdir, na anamkadiria, kwa maana yudhiquhu liman yasha, anambania riziki yule ambaye anamtaka. Innahu, hakika mola wako, kana biibadi, akuacha kuwa kwa waja wake, khabira, ni mtambuzi wa mambo ya ndani, basira, na ni mwenye kuwaona, aliman bibatinihim, mwenye kuona mambo ya ndani, wa dhahirihim, na mambo ya nje. Farzuquhum ala hasaba masalihim, basi anawapa riziki kwa mujibu wa maslahi zao. Wala taqtulu auladakum, na wala msioe watoto wenu, khashyata imlaq, hali ya kuhofu urufa. Inna qatlahum, hakika kuwa wao, kana ithman kabira, haikuacha kuwa ni makosa makubwa. Kana khitan kabira, haikuacha kuwa ni makosa makubwa. Wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina, kwa maana iblagh man la tatuhu, yani kwa kuikurubia zina ni makatazo zaidi ya msiendee. Wala taqu innahu, hakika hiyo zina, kana fahishatan, haikuacha kuwa ni uchafu, wasaa sabila, na njia iliyokuwa potevu. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala msiwe nafsi ambao Mwenyezi Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki.
Wa'lam, na tunapaswa kutambua anna dina shatrani, kwamba hakika dini vipengele viwili. Ahaduma, kimoja vipengele hivyo tarkul manahi, kuacha makemeo. Wal akharu, na kipengele cha pili fi'lu taati, kufanza taa. Fatarkul manahi, na kuacha makatazo. Wal ashaddu, nao ni jambo gumu sana. Fa inna taati, kwamba hakika toa yaqdiru alaihi kullu ahadin, analiweza kila mmoja. Watarku shahawati, na kuacha matamanio, la yaqdiru alaihi, hawezi jambo hilo illa siddiqun, isipokuwa watu wa kweli. Walidhalika, na kwa jambo hili qala sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, almuhajiru man hajara su walmujahidu man jahara hawa, mwenye kuhama almuhajiru mwenye kuhama, man hajara ni yule ambaye amehama asu na maovu yake, walmujahidu na mwenye kupigana jihadi, man jahada, walmujahidu na mwenye kupigana jihadi, man jahada ni yule ambaye kupigana jihadi hawa matamanio yake. Wa'lam, na tunapaswa kutambua annaka, kwamba hakika wewe ta'sillah bijawarika, unamwasi Mwenyezi Mungu kwa viungo vyako. Fa inna, maana hakika hiyo viungo, hiya ni'matu min Allah, nayo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amanatul ladaik, amana mbele yako. Fasianatika bi ni'matillahi, basi kuvitumia kwako neema Mwenyezi Mungu fi maasiyatihi, katika maasi, ni ghayatul kufran, ni upeo mkubwa wa kukufuru. Wa khiyanatuka, na kufanya khiana au daka Allahu, au kumwasi Mwenyezi Mungu, ni ghayatul tughyan, ni upeo mkubwa wa kukufuru. Faqauka riwauka, viungo vyako ni vichunga vyako. Fandhur kaifa nanaha, angalia vipi utavichunga. Fakullukum ra'i, basi kila mchunga. Wa kullukum mas'ula an ra'iyati, basi ataulizwa nako vile alivyovichunga,
Na nyote mtaulizwa.
na nyote mtaulizwa vile ambavyo mlivyovichunga. Wa'lam, na tunapaswa kutambua, satashhadu alaika fi ardhati alqiyama annaka bijawaharika, kwamba hakika viungo vyako, satashhadu alaika fi ardhati alqiyama, vitakutolea ushahidi katika viwanja vya kiyama. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Al-yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Al-yawma tashhadu, siku ambayo itatolea ushahidi, alsinatuhum, ndimi zenu, wa aidihim, na mikono yenu, wa arjuluhum, na miguu yenu, bima kanu ya'malun, kwa yale ambao walikuwa mkiyafanya. Waqala Allah ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, siku ambao zitatilia hofu juu ya nyoyo zenu, watukallimuna aidihim, na itazungumzishwa mikono yenu, watashhadu arjuluhum, na itatoa ushahidi miguu yenu, bima kanu yaksibun, kwa yale ambao mkiyoyachuma. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hapa Bunge ustadhi
Amma ba'du, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi, jina langu Rajab bin Juma. Waqad waqaftu amamakum, na hakika nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Hurairah mwenye radhi Mwenyezi Mungu, anna rajulan, kwamba hakika mtu mmoja, qala linabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, ausini, niusie, Miran, akarejea yule mtu mara kadhaa. Walahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamda min qala la mansuhu lil mutatahharuna. Wassalatu wassalam ala nuril anwar sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi tayyibina tahirin wa shabihin liman qamin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mjumbe wetu Muhammad wa ana kadhalika mitalabati fil madrasati Rahman, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Madrasatu Rahman almawjudat fi hai Kibada, iliyopo katika mtaa wa Kibada, indal ustaz, chini ya uongozi wa Ustaz Rashid bin Sulei. Wanas Musama, kwa jina ninaitwa Mwanamsa bint Abubakar. Wakaftu hiyalakum, hakika nimesimama hapa mbele yenu, liaqraa, ili niwasomeeni hukma man takadha udhuhu, faslu man takadha udhuhu, yule ambaye ametenguka udhu wake. Aruma albata tu ashiaa, ni mambo manne: aswalatu, kuswali, atoafu, kutufu, wa masu almushaf, na kugusa msaafu, wahmaluhu, na kubeba, wayahrum ala bin hedhi, na kuharamu kwa mwenye hedhi. Asita tu ashiaa, ni mambo sita: aswalatu, kuswali, atoafu, kutufu, wa masu almushaf, na kugusa msaafu, wahmaluhu, na kubeba, walabisu fil masjid, na kukaa msikitini, wayahrum bin janaba, na kuharamu kwa mwenye janaba. Ashirata tu ashiaa, ni mambo 10: aswalatu, kuswali, atoafu, kutufu, wa masu almushaf, na kugusa msaafu, wahmaluhu, na kubeba, wasaum, na kufunga, wa akra alquran, na kusoma Quran, walabisu fil masjid, na kukaa msikitini. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia hekima mtume wetu Muhammad. Ismi, jina langu Abdul Karim bin Malik. Ataalam fi Madrasatur Rahman, nasoma katika Madrasatul Rahman al-mawjuda fi hai Kibada, iliyoko katika mtaa wa Kibada, katika riadha ustaz, chini ya malezi ya Ustaz Rashid Miste. Salamu alaikum asmaa, nitawasomeeni majina. Almarizu, mgonjwa. Almustashfa, mgeni. Almustashfa, hospitali. Waanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الرحمن الرحيم. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. صل رب على الهادي وشيعته وصحبه من الدين قد نشروا، وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا ولو أووا وقد نصروا، وبينوا الفضل المسنون واعتصموا بالله واعتصموا فانتصروا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله القائل: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، والصلاة والسلام على من قال حول تقصير الصلاة صدقة تصدق الله بها فاقبلوا صدقتهم. أما بعد، اسمي وليد بن وديع، أتعلم في مدرسة الرحمن الموجودة في جمهورية تنزانيا المتحدة، وفي محفظتنا العزيزات دار السلام بمنطقة مخومين كوندوا، تحت قيادة وتربية الأستاذ راشد بن سليم. وقفت حيالكم لأقرأ عليكم صلاة المسافر. Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni swala ya msafiri. Salatu lmusafiri, swala ya msafiri. Yajuzu lilmusafiri, inajuzu kwa msafiri, kasru salatu rubaiya, kupunguza swala ya rakaa nne, ila rakaatain, mpaka rakaa mbili. Wayajuzu lahu, inajuzu kwake yeye, jamu baina dhuhuri wal asri, kukusanya kati ya dhuhuri na alasiri, takdiman, hali ya kutanguliza, na taakhiran, hali ya kuchelewesha. Shurutu sihhatul qasri, sharti za kusihi kupunguza swala: ayanwi alqasra fi kulli salati tuksar, anuie kupunguza swala katika kila swala ambayo hupunguzwa. Aiwali bainahuma, akutanishe kati ya hizo swala mbili. Ayanwi alqasra fi kulli salati tuksar fihi, anuie kupunguza katika kila swala ambayo hupunguzwa. Shuruti jamu takdimi, sharti ya jamu takdimi: ayabtadia bisahibi lwakti, aanze na swala ya wakati. Ayuwali bainahuma, akutanishe kati ya hizo mbili. Ayanwie alqasra fi kulli salati tuksar, na anuie katika hiyo swala ambayo hupunguzwa kupunguza. Shuruti jamu taakhiri, sharti za jamu taakhiri: niyatu taakhiri fi wakti ula, nia ya kupunguza swala katika wakati wa mwanzo. Dawamu safar, kudumu kwa safari, ila tamami salatain, mpaka kutimia kwa sala mbili. Ila huna antahi wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na mimi ni Bwana Omari bin Mbwana bin Hariri. Nipo hapa kwa ajili ya shughuli yetu ya watoto wetu ambao wanafanya kutokana na walichokisoma ndani ya muda mrefu Mwenyezi Mungu alichowajalia kutokana na mafundisho aliyofundishwa na Ustadh Rashid. Tunashukuru alhamdulillah, leo tumefika hapa na hii ni awamu yetu ya tatu. Awamu ya kwanza tulianza vizuri na wageni walikuwepo wengi, wanafunzi wameendelea vizuri, na ya pili nayo tunashukuru na waliendelea vizuri zaidi, na hii ya tatu vile vile nao wamejipanga vizuri. Tunashukuru alhamdulillah. Mimi ni mzazi wa vijana wawili wa tatu, Ibrahim bin Hariri, Rahma binti Hariri vile vile na Fatma Sheha. Hawa ni mabinti yangu wawili na kaka yao wanasoma hapa, na vile vile ni kama mwenyekiti wa madrasa. Nashukuru alhamdulillah, maendeleo yanaenda vizuri na tunashirikiana vizuri na ustadhi wetu. Ustadhi wetu ni mwenye ushirikiano mzuri alhamdulillah, na ni mwenye upendo na watu na anajitahidi kugawa elimu, na madrasa yetu tangu ianze mpaka sasa hivi tunashukuru inaendelea vizuri, na tuna tawi jingine ambalo limefunguliwa sehemu za Gongo la Mboto, Madrasatul Rahman, nayo pia tunashukuru alhamdulillah inaendelea vizuri. Vile vile tunashukuru inaendelea na tunajipanga nayo mwakani nayo ikiwezekana ianze nayo hafla kama hizi. Ni kawaida ya wazazi na sisi binadamu, wajua lazima ukipenda hichi kingine unakichukia, au unakipenda kidogo kingine unakipenda sana, na kila mtu anafanya kwa kutokana na faida ya kile kitu anavyokijua. Mwingine anajua faida ya dini yetu, kuijua dini ya Kiislamu, kwa mimi ni Muislamu na dini yangu natakiwa niijue na mtoto wangu nimpeleke katika hali hii. Mwingine anaona huku ni sehemu tu ya kupita pita, lakini kule kwenye elimu ya kizungu basi ndio kuzuri, kwa sababu kuna elimu ya ajira. Lakini hii ni hapa dunia, ile ni ya duniani, hii ni elimu ambayo mpaka akhera. Kwa hiyo lazima watoto wetu, kwa hiyo kikubwa mimi nawashauri wazazi wenzangu wajitahidi kuwaleta watoto katika masomo haya na wasiwe wavivu na wawe wenye ushirikiano baina ya wao na walimu wa madrasa, na vile vile pia wanakuwa ni wazito pia. Napata hizi changamoto kuziona kwa walimu wa madrasa, malipo wanakuwa tunawaona kama ni watu duni sana.
Kwa hiyo kiushauri, mimi naona ni vizuri sana tujitahidi wazazi, kama umemleta mtoto wako aje asome, basi ni vizuri sana na ujue kuna ada ya mwalimu. Mwalimu akwambia ada shilingi 5,000, basi jitahidi hata kama umepata zaidi mpe, kwa sababu shule tunatoa nyingi sana. Tukiambiwa kuna ghafla za shule, mtu anaambiwa kuna takiwa laki, unapeleka. Kwa hiyo hiyo ndio ninachowaambia wazazi wangu wenzangu, wajitahidi zaidi kwa kukumbuka nani maustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdullah wa ba'd. Naitwa Ustadh Rashid bin Slay ambaye ni mwalimu na mudiri wa madrasa hii, ni muasisi wa madrasa hii toka mwanzo na mpaka sasa takriban miaka 10 na kidogo, tukilea vijana katika madrasa yetu na kuwapa taaluma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuifikishe, ama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuambia balighu anni walau aya, nifikishe angalau aya moja. Sasa si aya kwamba kutoa mawaidha peke yake, aya hasa ufundishe, hata kama umejifunza kile kichache basi ukifikishe. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye alijifunza vizuri. Amesema alqur'ana, sio qur'anan. Ingekuwa Qur'an ingekuwa Qur'an yote, lakini Qur'an akajifunza vizuri kwa ahkami tajwid na namna inavyohitajika, kisha wa'allamahu, na akaifundisha. Kwa inshallah sisi tunajifunza kwa kiasi ambacho tujali Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusema tumejifunza ahkami namna vile, lakini kwa kile kiasi tujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakifikisha katika kuwafikisha vijana kama mlivyoona wakisoma inshallah.
Ni mwaka wako wangapi katika hii shughuli kama unafanya
Takriban mwaka wangu wa kufanza maonesho ya vijana ni mwaka wa 3, lakini madrasa takriban na miaka 10 na hata 13 14 inafika toka tuanzishe madrasa hii.
Kilichokufanya mpaka ufanye hii maonyesho haya ni kitu gani kuhamasisha?
Kimenihamasisha kuweza kufanya maonesho haya ni mengi, lakini mojawapo ni kuwavutia vijana wale ambao wasiosoma madrasa kuweza kuvutika na madrasa, wakiona wenzao wakisoma wakipewa zawadi basi nao wakavutika. Kuna mengi wazee wetu kama tunavyoelezwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Kwanza hikma ni nini? Hikma wape watu hata chochote kitu. Wazee wetu zamani walikuwa wakitoa sana katika kulingania dini, kuwafuata hata watoto, kuweza kuwapa zawadi, kuwapa mbinu nyingi sana, lakini moja wa hikma ni kitu kama hichi, kuweza kuwaita. Na moja wapo kama nyinyi Mahasini TV mmekuja kurekodi, mtoto anajisikia raha na atajihisi wivu ambaye yule asoma madrasa kumuona mwenzie akionekana kwenye TV akisoma Qur'an, akisoma masomo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumevutika na hilo inshallah. Moja kuweka katika kuasisi jambo hili katika moja kuwavuta vijana, targhib, kuwavuta kweli tuweze kuwapa kile ambacho tunachokusudia na malengo yetu tuweze kufikia inshallah.
Changamoto mnakutana nazo, maana walimu nasikia mnaonewa sana walimu wa madrasa.
Na hiyo ni kweli kama nilivyozungumza mwanzo, kusema ilmu ya dini ni qalla wa dhalla, kwamba umechachika kimaarifa na umepotea, ndivyo inavyochukuliwa. Lakini changamoto za kusana nazo sisi kama walimu wa madrasa ni nyingi sana. Mojawapo, watu hawathamini hata ule ulipaji wa ada. Tunafundisha majanan kwa kujitolea kwa spidi kubwa, lakini wazazi vivi hawakithamini. Pamoja na hayo lakini kama nilivyotoa changamoto na nitazidi kuitoa changamoto hii, tunaumizwa sana, hasa hususan kama unaona katika istiaradhi ya vijana, kuna vijana ambao tulikuwa nao hapa wa form 6 ambao mwaka jana walivyokuwa form 5 walibahatika angalau kusoma, ila mwaka huu tumeukosa. Katika kilio kikubwa kwamba tumewakosa kivipi? Tumewakosa kwamba wamebanwa sana, si kana kwamba hawapendi kusoma, wanabanwa sana shuleni. Wengine wanawekewa huko huko masomo form 6, form ngapi, wanakuta wanaacha form 6 darasa la 7, wanaminywa kweli kweli toka asubuhi, akiamka saa 12 shuleni mpaka ikifika jioni yuko shuleni, akitoka shule saa 8 saa 9 ni tusheni tusheni mpaka jioni. Ikifika hapo baada hapo anakuja anapewa tena homework mpaka saa 3 saa 4 za usiku, kachoka mtoto. Tulisema lilaibi waqtun walidarsi waqtun. Tunawakumbusha wenzetu kwamba walimu wa shule kuna wakati wa mchezo, kuna wakati wa kusoma. Kusoma pasina kucheza ni haramu kwa mtoto, lakini vile vile kucheza pasina kusoma ni haramu. Kwa mtoto acheze na apate nafasi ya kusoma. Vyote viwili viambatana. Ukikaa ukambatanisha, qalilun mudabbarun khairu min kathirin mubathar, kichache chenye kuzingatiwa ni bora kuliko kingi kisichozingatiwa. Sasa wazazi wa walimu wa shule wanarundika watoto, na utaona hata sasa kwamba masomo mtoto anakwenda shuleni kabeba zigo la madaftari kama anaenda kufanya kitu gani. Ni kwamba kote kuto kuzingatia kwamba mtoto anatakiwa apewe kichache ambacho cha kuweza kukizingatia Basi na kupewa kingi ambacho kisizingatiwa. Ndio maana unakuta watoto wanafeli sana, kwa maana wanarundikwa mavitu yanakuwa mengi, hawapati nafasi ya kupumzika, akili hazipumziki. Na akili inapopumzika mapema, kama ulivyosikia vijana wasoma nalala mapema ili nipate kuamka mapema. Mtoto akili akilala mapema inatengenezeka vizuri. Sasa wao wanabana mpaka hatua kwamba akili mtoto anachoka, akiingia sasa kinatoka. Unakuta watoto wanafeli sana. Tunawapa mbinu walimu wa shule wapunguze masomo, waangalie kitu nyeti, mwalimu anajipange namna kuingia darasani, anaangalia kima na kiwango cha mtoto, umri wake, nimpe elimu ya kiasi gani. Mwalimu alikuwa mweledi, lazima anakuwa anachunga vitu kama hivi, si kuwarundikia mtoto kile kichache ambacho kikazingatiwa ni bora kuliko kingi kisichozingatiwa. Sasa wao sioni kwamba kuwafundisha watoto kwa muda mrefu sana ndo kusonga mbele, bali hapana, waangalie pointi muhimu na vitu vya kumjenga mtoto confidence, aweze kuweza kuelewa somo, kwamba leo nimeingia darasani nimefundisha kitu gani, amekielewa mtoto ama hajakielewa. Si kusomesha somo kubwa alafu mtoto hajaelewa.
Mfano ukipewa wewe katika kutengeneza mitaala ukiwa mmojawapo, unaweza kuwashauri nini watu wa mitaala?
Watungaji wa mitaala lazima wachunge mitaala kulingana na uwezo. Hata watoaji mawaidha anatakiwa aangalie hao wanaozungumza nao. Kwanza kwa msemaji mmoja asema al-aqilu, mtu mwenye akili salama, huwa man ya'lam, ni yule ambaye anazingatia mata yatakallamu, wakati gani azungumze, wa kaifa yatakallamu, na staili gani atumie kuzungumza, lakini wa ma man yatakallam, na nani anazungumza naye. Kwa mwalimu vile vile kama mweledi lazima azingatie nazungumza na nani, na watoto wana age gani, wana akili gani, kwa niwape ilmu ama masomo kiasi gani, yani kimo, kipimo. Wazingatie kipimo namna ya kufundisha, sio kwamba kufundisha muda mrefu. Waangalie ya vile vitu nyeti vingine ambavyo wanaweza kuvifundisha na kuweza kutengeneza bongo la mtoto. Kwamba mbinu ya ufundishaji mojawapo tunafundishwa kwamba sio kurefusha sana, sio mwondoko ule mtoto, bali angalia pointi muhimu na wala usikuliwepesisha somo sana, sio kana kwamba ndio tayari umemaliza. Yaani mojawapo katika mbinu ya ufundishaji, hebu acha hata kimushkeli kidogo ili mtoto aweze kuweza kupata mushkeli na kuweza kufanza muraja. Wanasema to make revision is very important, kwamba kufanza mutwala ni jambo muhimu sana. Sasa mtoto afanye mutwala lazima awe kuna kitu labda kimemkwaza, hichi sijakielewa vizuri, akae baadaye afanye revision. Kama sivyo hivyo kuweza kukwazwa na kitu. Sasa mwalimu anataka atumie muda mrefu kusomesha, matokeo yake apesishe kila kitu, mtoto anakuwa hana hata changamoto yoyote ya kuweza kukaa kutalii. Kwa hiyo ili aweze kupata changamoto lazima kwamba somo fundisha, angalia pointi muhimu, mengine mwache kama mtoto changamoto na aweze kuibua kama kipaji chake naye. Sio kuepesisha na kutumia muda mrefu sana ambao usiokuwa na faida na kuweza kutukosesha sisi walimu wa madrasa kuweza kufikisha na kuwalea watoto wasiwe panyarodi. Maana sisi ndio tunawalea watoto wasiwe panyarodi wala machizi 70.
Kisha ni masomo gani masomo?
Masomo tunasomesha ni masomo alhamdulillah, masomo mengi. Tunafundisha Qur'ani na ahkami tajwid, lakini tunasomesha Qur'ani, kuna tunasomesha fiqh, aweze mtu kujua ibada yake kama alivyosema Imam Shafi, al-ilmu ilmani, ilmu al-fiqh lil-adyani wa ilmu at-tibbi lil-abdan. Elimu ni elimu mbili tu, elimu ya fiqh kwa ajili ya dini na elimu ya tiba kwa ajili ya mili. Lakini vile vile tunafundisha lugha ya Kiarabu, watoto wasoma lugha ya Kiarabu, ikiwemo lugha ya Kiarabu matini yenyewe lugha, lakini wakisoma na nahwu, lakini vile vile wakisoma na masomo mengine kama sira, kama ulivyosikia watoto wakisoma sira, wakisoma akhlaq, wakisoma tauhidi. Ni masomo yote ambayo tunasomeshwa kama tulivyolelewa katika Madrasatul Ihya, na sisi ndivyo tunavyolea wenzetu inshallah. Inshallah, shukran lak.
Kwa jina naitwa Salma Sultani, ni mzazi wa Mahad Huseni ambaye anasoma madrasa hii. Siku ya leo naona nzuri, watoto wamefurahi, wamesoma vizuri alhamdulillah. Na watoto wamesoma vizuri, wamejitahidi. Tunashukuru alhamdulillah, inaendelea vizuri naona. Maendeleo yake sio mabaya.